Matukio ambayo yamekuwa hapa karibuni, nitumie fursa hii kumshukuru. Hili tulishashukuru kwenye mitandao ya kijamii kupitia mwenyekiti wetu wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi. Tulishatoa shukrani zetu na mwenyekiti wetu mliona kuna jambo alifanya, lakini sisi tutumie hadhara hii kwa sababu waandishi wa habari mko hapa kumshukuru sana rais wetu mpendwa, Rais Samia Suluhu Hassan, kwa kujitoa kwake kwa wananchi wote wa Kitanzania. Mimi binafsi naomba nikiri, ni shabiki mkubwa sana wa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Mwanamama huyu ameonyesha ushupavu mkubwa sana. Ameonyesha pia ustahimilivu. Kwa 4R zake zile ameweza kutuleta pamoja kama nchi na kama taifa, na ameweza kuangalia zaidi maslahi mapana ya nchi ya Tanzania kuliko maslahi binafsi ya kichama na kadhalika. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kugharamia matibabu ya ndugu yetu Sativa ambaye alipatwa na madhila hivi karibuni. Lakini tumeendelea kufarijika kama vijana kwa sababu ile ni kijana mwenzetu, na kauli iliyotolewa na Waziri wa Mambo ya Ndani Injinia Masauni kwamba ameanza kulifuatilia hili jambo na watachukua hatua stahiki kwa wale watakaogundulika wana makosa yaliyofanyika kisheria. Kwa hiyo sisi tunaendelea kushukuru sana viongozi wetu kwa kuendelea kuwa taa na nuru inayotuunganisha pamoja sisi wa Tanzania. Lakini niwasihi sana vijana kwamba kipindi hiki ni kipindi cha majaribio makubwa. Ni kipindi cha majaribio makubwa, hisia ni kubwa, mambo yataibuka mengi. Katika yote hayo tuhakikishe tunaiacha Tanzania salama. Tuendelee kusisitiza upendo, umoja na mshikamano wa kitaifa. Huo ndio msimamo wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi, na tunawasihi vijana wenzetu wachukue huo msimamo na wauishi. Serikali ya Rais Samia imeruhusu mambo mengi, mijadala, mikutano ya hadhara, kujadiliana kwa hoja, kwa sababu tunaamini huo ndio msingi imara wa demokrasia na msingi imara wa kutuleta pamoja. Lakini kikubwa leo hii ilikuwa ni kualika ndugu waandishi wa habari kwenye uzinduzi wa kampeni yetu kubwa ya kitaifa itakayofanyika tarehe 6 kuanzia saa 1 kamili asubuhi pale kwa Lupaso. Najua wengi mmezoea pale ni eneo ambalo Yanga wanapiga sana Simba magoli ya kutosha. Lakini siku hiyo tunataka kubadilisha kidogo, tuoneshe nguvu ya vijana. Nguvu ya vijana wa uwezo wao na umoja wao, watakuja kwa namba za kutosha. Kwa hiyo tunawakaribisha sana siku hiyo ya tarehe 6 mwezi wa 7 mwaka 2024 tunapozindua hiyo kampeni, na mambo mengine yote, kauli mbiu, nini kitafanyika kwenye hii kampeni tutaelezea kwa kina siku hiyo. Hatupendi kumaliza mambo yote hapa kwa sababu hii ni kama kionjo na kuandaa watu kwa hilo tukio, lakini mambo yote, kampeni itahusu nini, itasimamia nini, kauli mbiu itakuwa nini, tutaanza kusisitiza hapa kidogo, lakini itatambulika hiyo siku ya tarehe 7 mwezi huu wa 6 mwaka huu 2024. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwakaribisha nyote na kuwaomba ndugu waandishi wa habari mtusaidie kutoa hamasa hii kwa vijana waweze kushiriki, ili basi tuweze kujua nini ambacho waweze kujua nini ambacho tumekiandaa kwa ajili yao. Baada ya kusema hayo maneno, niwashukuru sana tena sana kwa kufika, lakini zaidi niwashukuru kwa kuendelea kuwahabarisha wananchi wa Tanzania kwa jinsi ambavyo mnafanya. Tunafurahia kazi yenu, tunaendelea kuwaunga mkono nyinyi na kazi njema mnayoifanya. Ndio maana tukasema leo hii tusianze hili jambo bila kuwaita ndugu zetu waandishi wa habari wakafahamu na wakawa sehemu ya wadau wetu wa awali na wa muhimu wa kutusaidia kueleza umma ya Watanzania nini jumuiya yao ya Umoja Vijana Chama cha Mapinduzi imeandaa kwa ajili yao. Baada ya kusema hayo maneno, nawashukuru sana na Mungu awabariki sana.
Rais kama amiri jeshi mkuu wa nchi, kama kiongozi wa nchi, tulitegemea tuone rais akitimiza wajibu wake wa kimamlaka. Badala yake naye akakimbilia kwenye wajibu wa kiutu ambao sio vibaya kuutoa, lakini watu wako tayari kutoa. Tulitegemea rais mkuu wa nchi, amiri jeshi mkuu wa nchi ajitokeze, azungumze hadharani, akemee utekaji na wawajibishe walioko chini yake ambao kwa sababu ya kutowajibika kwao Tanzania imegeuzwa kuwa pepo ya watekaji.
Matendo ya utekaji yanapozidi kushamili katika taifa, huku rais akiendelea kukalia kimya, yana expose udhaifu wa serikali yake katika kulinda raia ambao aliapa kuwalinda kama wajibu wake namba moja. Ninamsihi Mheshimiwa Rais aikumbuke kauli ya rais, ya askofu mashuhuri sana wa Afrika ya Kusini Desmond Tutu. Aliwahi kusema, if you are neutral in the situation of injustice, you have chosen the side of oppressors. Ukiamua kuwa kimya katika nyakati za utesaji, umechagua kuwa sehemu ya watesaji. Mheshimiwa Rais, ukimya wako tunautafsiri kwamba hauoni uzito wowote wa masuala haya ya utekaji. Sisi kama BAVICHA tulitegemea rais atoe kauli, aonyeshe commitment yake, lakini rais amechagua kunyamaza. Lakini pia jana tumemsikia waziri wa mambo ya ndani Mheshimiwa Hamadi Yusuf Masauni, na kama baraza tumekaa tukatafakari na kufanya uchambuzi wa kauli yake. Katika kauli aliyoitoa Masauni jana, sisi tumeichambua na tukaona kuna madhaifu kwenye maeneo matatu. Kwanza, Masauni anasema utekaji ni uhalifu wa kawaida, yani kwake yeye kutekana, yani ni uhalifu wa kawaida. Yani waziri ambaye mnategemea atoke aseme no, hatuwezi kwenda hii route. Masauni anasema ni uhalifu wa kawaida, yani kawaida tu. Yani kutekwa watu, yani kwa kauli ya serikali, yani mnategemea rais atoe kauli nani, waziri mwenye dhamana atoe kauli ambayo hata watekaji wakisikiliza wadhani ya kwamba huku tunakokwenda hatutokuwa salama. Yani mnategemea waziri mwenye dhamana ya kulinda raia, yani mlitegemea atoe kauli nzito ambayo watekaji wakiisikiliza wajue serikali iko committed kukomesha utekaji. Waziri anawaambia mbona jambo la kawaida tu, yani kawaida tu. Kawaida. Masauni akaenda mbele zaidi akasema haya mambo yanasiasishwa. Masauni akaendelea kusema kwamba waliotekwa hawazidi 8. Yani haya mambo kwenye hii nchi, yani nyinyi mnasema watu wametekwa, mnategemea kauli ya serikali itoke. Masauni anazungumza kauli moja ina maneno matatu. Kwanza, utekwaji jambo la kawaida. Pili, anasema inasiasishwa, yani kuna chumvi zinawekwa hapa. Alafu tatu anasema watu wenyewe yani 8 tu, hata wafiki 8. Yani Rais Samia, unawezaje kuwa na waziri wa aina ya Masauni na ukamvumilia tu? Watu wako wanatekwa ukamvumilia tu, wanauawa ukamvumilia tu. Masauni anasema waliotekwa wazidi 8. Hili ni gazeti la tarehe 2 la Mwananchi. Kabla hujahesabu ndani waliotekwa ni wangapi, ukihesabu tu hapa nje ni zaidi ya 8. Yaani waziri anasema kwamba hawazidi 8, lakini ukisoma gazeti tu la Mwananchi, yani achilia mbali, sisi tunajua wametekwa watu zaidi ya 60 kwenye hii nchi tangu Rais Samia ameingia madarakani. Taarifa za watu ambao tukihesabu tunaona ni watu zaidi ya 60. Yaani huu mkakati mpya wa watekaji unaitwa tupo. Yaani teka, ua, poteza ushahidi. Ndio staili mpya inaitwa tupo. Yaani unatekwa, wanakupeleka, wanakupiga risasi wakiamini wamekuua, alafu wanakupeleka kwenye pori, mbuga, wanakuacha hapo. Mbuga ya Katavi ina simba wapatao 150, kwamba simba wale mpaka mzoga wako, yani ushahidi usionekane. Na ukishindwa kuliwa na simba, basi hilo pori la Katavi lina fisi 750, yani kwamba simba wakikula minofu wakikuacha hata simba wale mpaka yani isipatikane yani. Hilo pori la Katavi hilo pamoja na hii bwawa la Ikuu na lina viboko wapatao 5,400. Huu mkakati unaitwa tupo, yani teka, ua, poteza ushahidi.
Mheshimiwa Rais, usipomwondoa madarakani Masauni, utalaumiwa na vizazi vijavyo. Dunia haitokuelewa. Dunia kamwe.